Huduma hizi na mafanikio haya tunayoyapata yanatokana na udhibiti wa fedha. Tumepunguza matumizi yasiyokuwa muhimu, tumepunguza safari, semina nyingi ambazo nyingine hazina tija sana, ili kuzifanya fedha hizi ziende kwenye miradi ya maendeleo ambayo wananchi inaweza kuwanufaisha. Na mimi nataka niseme tu kwamba Azaki sasa zijikite katika hili, kwa sababu pia tunajua kiwango kikubwa cha fedha mnachokipata kinaweza kusaidia pia kuunganisha nguvu na tukafikia malengo ya miundombinu hii. Na tunatamani sana tuone miradi yenu mbali ya semina, makongamano na washa, sasa mnaweza kuelekeza fedha huko kwenye miradi ambayo inaweza kuwasaidia kuitumia wakati wote watu wetu. Kwa mfano, kipindi cha Januari mwaka huu mpaka mwezi wa 9 tulifanya mapitio ya ufadhili mnaopata kwenye Azaki mbalimbali. Sisi tulichukua Azaki 92 kutoka Januari mpaka Septemba. Azaki hizi 92 zimepokea ufadhili wa shilingi bilioni 261.059 ambayo pia zimeingia kwenye Azaki. Lakini niseme mwaka 2016 mpaka 2017 kwa miaka miwili, na tulifanya upekuzi, uchunguzi kwenye NGOs 51, tuligundua zimeingiziwa fedha na ufadhili jumla fedha trilioni 2.5. Fedha hizi kwa miaka miwili trilioni 2, kama zikiratibiwa vizuri kwa kupunguza yale ambayo mnaona hili kwa sasa si muhimu, muhimu ni miundombinu, tungefika mbali. Na hili sasa ni somo kwetu. Na mwenyekiti huko hapa, mkurugenzi mtendaji upo, na mameneja, wakurugenzi, watendaji wa hizo NGO mpo hapa. Tutumie vizuri fedha hizo mnazopewa na ufadhili huu kwa ajili ya kuimarisha kwa ujenzi wa miradi inayoonekana.
Jambo la kwanza, wizara imeendelea kusimamia mashirika haya ili yachangie vizuri katika kuleta maendeleo kwa taifa. Na katika kipindi cha mwaka 2018 hadi Machi 2019, jumla ya mashirika yasiyo ya kiserikali 617 yamesajiliwa na kupatiwa cheti cha usajili ikilinganishwa na mashirika 385 yaliyosajiliwa mwaka 2017. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu zangu wanaazaki, mtaona kwamba lipo ongezeko la usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwa asilimia 60. Na kati ya mashirika 617 yaliyosajiliwa, mashirika 44 yamesajiliwa katika ngazi ya kimataifa, mashirika 551 yamesajiliwa katika ngazi ya kitaifa, mashirika 7 yamesajiliwa katika ngazi ya mikoa na mashirika 15 yamesajiliwa katika ngazi ya wilaya. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiangalia database yetu ya wizara hadi kufikia tarehe 30 Oktoba 2019, tunayo mashirika takriban 10,318 ambayo yamesajiliwa nchini Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la pili ambalo tumelifanya ni kuhakikisha mashirika yasiyo ya kiserikali yanatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria, taratibu, mila na desturi za nchi yetu.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.